أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunaendelea na sura yetu, Suratu Maryam, ambayo katika darsa yetu ya jana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitufafanulia hapa baadhi ya habari zinazohusu hasa Nabii Ismail alayhi salam. Akatuambia katika haya ya 54, wadhkur fil kitabi Ismail, na mtaje katika kitabu Ismail. Bwana Mtume anaambiwa hivyo, lakini tumtaje mujarrad wa kutaja tu? Hapana. Alikuwa na maudhui muhimu sana ya kujifunza. Maudhui gani? Innahu kana sadiqal wa'di, kwani yeye alikuwa kwa hakika ni mwenye kusadikisha, ni mkweli wa ahadi, akiahidi anatekeleza. Na tukaona ahadi zake mbalimbali kwa mujibu wa riwaya, lakini miongoni mwa ahadi ni ile aliyoitoa pindi baba yake alipomwambia ameona kwenye ndoto kuwa anamchinja, akamwambia ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insha Allahu minas sabirin, fanya unaloamrisha ewe baba yangu na utanikuta mimi ni katika wenye kusubiri. Na kweli alisubiri, kwa sababu alitoa ahadi mpaka ilipofikia wakati wa kuchinjwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake akambadilishia kondoo, lakini ule ukweli wake wa ahadi kwa baba yake ulionekana. Wakana rasulan nabia, na alikuwa ni mtume nabii. Tukaona kuna unabii na kuna utume. Utume, ujumbe wa Mwenyezi Mungu, mtu kuwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni daraja ya juu zaidi kuliko kuwa ni nabii. Na tulitoa mifano kwa mujibu wa maneno ya Imamu Ali katika Nahjul Balagha. Wadhkur wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbih mardiya, na alikuwa akiamrisha jamaa zake au familia yake kuswali na kutoa zaka, na yeye kwa hakika alikuwa mbele ya Mola wake ameridhiwa. Ayatullah Al-Mudarris akatufunza katika aya hii kwamba miongoni mwa mambo muhimu sana ya kumfunza mtoto ni kumfunza kuswali, kwa sababu swala ni nguzo ya dini na swala ni kinga na ni ngome Itakayomlinda mtoto, lakini vile vile kumlinda mzazi, kwa sababu mtoto mwema mwenye kuswali ndiye atakayemjali mzazi atakapokuwa mtu mzima, ndiye atakayemzika kama Waswahili wanavyosema. Kwa hivyo unapowekeza kwa lugha ya kibepari, unapowekeza kwa mtoto kwa kumlea aitambue sala, kwa hakika unajiwekea wewe mwenyewe akiba, kwa sababu ndiye atakayekujali. Na Waswahili wanasema kuzaa si kupata. Unaweza ukazaa sana lakini usipate. Sasa kupata ni kuandaa mtoto ambaye yeye kesho atakujali, atakutambua kwamba ni mzazi na atakuhudumia. Vile vile wazakati, akiamrisha familia yake kutoa zaka. Tukasema katika malezi ni kumfunza mtoto kutoa, ajifunze kutoa kuliko kupokea, na namna yake ni kumpa atoe, ni kumtia katika majaribu madogo madogo ya kutoa, ili apokane na ubakhili, awe mtoaji. Na kwa hakika kila unapotoa ndipo Mungu anapokupa zaidi. Lakini wakana inda Allahi mardhiya, alikuwa mbele ya Mwenyezi Mungu ameridhiwa. Tukasema katika mambo ya kumfunza mtoto ni kuridhika, na hawezi kuridhika kama hana qanaa, kukinai. Na tatizo letu kubwa duniani leo hii ni kutokuridhika. Kutokuridhika kumewafanya watu wakaenda pupa katika mambo mpaka mengine yakawapotezea maisha yao. Kutokuridhika na ulichokuwa nacho, kutoridhika na mke uliokuwa naye, kutokuridhika na cheo ulichokuwa nacho. Ili mradi kutokuridhika kuna balaa nyingi sana, lakini kuna manufaa mengi. Na tukasema katika falsafa ya tasawuf ni daraja ya sita katika darajati zile tulizozisoma za nafsi, kuanzia nafsu al-ammaratu bisu, nafsu al-lawama, nafsu al-mulhama, nafsu al-mutmainna, ar-radhiya, al-mardhiya, al-kamila. Kwa hiyo ni daraja ya juu sana aliyokuwa nayo nabii huyu, kama alivyoomba Zakaria kwamba mwanaye Yahya awe hivyo, akisema waj'alhu rabbi radhiya, ewe Mola wangu mlezi, huyo mwana mtakayempata umfanye ni mwenye kuridhiwa. Leo katika aya hii ya 56 Mungu anasema wadhkur fil kitabi Idrisa, mtaje katika kitabu Idris. Nabii Idris hatujapewa taarifa zake nyingi kwenye Qur'an. Ukitafuta kutajwa sana katika Qur'ani, ametajwa kidogo sana. Hakuna habari za mzazi wake wala habari za watoto au mtoto wake wala mke wake, lakini ni miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao mtume ameamrishwa amtaje na yeye na ataje sifa zake ili wanadamu waweze kujifunza. Idrisa ni mtoto wa Adam, kupitia katika watoto wa Adam katika silsila ile anashuka pale anakuwepo Idrisa kama tutakavyoona. Lakini nikisema mtoto wa Adam na maana ile ya Kiswahili ya mtoto kama tulivyokuwa sisi watoto wa Adam, lakini ni katika manabii waliotangulia sana kabla ya kina Nuhi na wengine. Mungu anasema kumwambia mtume mtaje na huyu. Haya, tumtaje katika nini? Mujarrad wa kutajwa tu, ndio yale tuliosema warafa'na laka dhikraka, ili tu utajwe. Au ukitajwa kuna maudhui mazuri muhimu ya kujifunza wanadamu katika kutajwa kwako. Sasa Mungu anasema innahu, kwa hakika Idrisa kana siddiqan nabiyya, alikuwa ni mkweli, ni nabii. Huu ukweli uliotajwa kwa Idrisa ndio uliotajwa vile vile kwa Ismaili na wengine. Na tumesema sifa hii inatajwa sana kwa sababu gani? Kwa sababu Maryam mwenyewe muhusika mwenye sura hii alituhumiwa uongo. Ndio maana Mungu anataja maudhui ya ukweli kwa watu hawa. Na tunarudia kusema kwamba sura hii ilishuka kusema kwamba Maryam si muongo, hajazini. Na katika sura nyingine Mungu anasema, anamuita ni siddiqatu, alikuwa ni mkweli.
Kwa hivyo si mzinifu. Na ndio maana tukaletewa namudhaji hapa, mfano wa nani? Wa Idrisa. Alikuwa ni mkweli. Na siddiqa sio sadiqa tu, ni siddiqa, yani ni mkweli wa kupindukia, amebobea katika ukweli, amezidi ukweli, ni mkweli sana, sio mkweli mkweli tu, mkweli sana, ambapo ni sifa Mtume sallallahu alaihi wa ali katika mambo aliyosema ya mu'min ni kuwa mkweli, kwamba anaweza kufanya mengine yote lakini si muongo. Na tukasema mara nyingi kwamba wewe unajivua mwenyewe kuwa mu'min au unauvaa uumini kadri unavyotaka. Kwa hiyo katika hadithi maarufu ni kwamba je, mu'min anaweza kuiba? Ndio, anaweza kuiba, anaweza kuzini, anaweza akazini. Babana, anaweza akazini mu'min, lakini la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wakati huo atakuwa amevua vazi la kuwa mu'min, Allahumma illa arejee. Lakini zinani katika adhunubul kabira. Tukisema hivyo tuseme ala, kumbe ninaweza nkazini tu na nikaendelea kuwa mu'min, sasa naacha ya nini? Hapana, kwa sababu mu'min sio yule ambaye anafanya maasi kwa sababu mlango wa kutubu uko wazi. Hapana, bali ni yule aliyeangukia kwa maasi bila kutarajia, lakini kwa kuwa mlango wa Mungu uko wazi akarudi. Kwa hivyo hata hii toba ina taratibu zake. Ndio maana Mungu akazungumza na yule anayeona kifo kiko mbele yake akatubu vile vile, pia toba yake ikubaliwe kama alivyofanya Firaun. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa ali katika mambo aliyoyathibitisha kwa riwaya iliyopokelewa ni kwamba mu'min katika sifa zake hasemi uongo, hata kama ule ukweli utamdhuru, basi huwa anasema ukweli. Sasa huyu alikuwa mkweli, vile vile Ismaili alikuwa ni mkweli, vile vile Mtume sallallahu alaihi wa ali katika sifa zake alikuwa as-sadiqul amin, alikuwa ni mkweli mwaminifu. Na Maryam mwenyewe mwenye sura hii kanat siddiqa, mkweli, hakusema uongo katika lile lilomsibu. Mungu anasema warafa'nahu makanan aliya, na tulimnyanyua daraja ya juu au daraja la juu, ambapo ulama hapa wametofautiana maana yake ni nini, rifa'atun ma'nawiya au rifa'atun makaniya, kwamba tulimnyanyua kimaana, kwa maana daraja, cheo, kwa hivyo ana cheo kikubwa, au tulimnyanyua makana na alia katika mbingu, sema mbingu ya nne au ya ngapi katika mbingu zilizotajwa katika riwaya, kuna ikhtilafu. Kwa hiyo baadhi ya ulama wanasema kwamba miongoni mwa manabii waliokuwa hai ni Idrisa kama alivyokuwa Isa. Lakini kwa ushahidi gani? Kwa aya hii, warafa'nahu makanan aliya, tukamnyanyua daraja la juu. Sasa ni daraja daraja au tukamnyanyua juu, sehemu ya juu katika mbingu, anaishi, yuko hai, Mungu alimnyanyua, hajafa. Hii ni kauli vile vile, na hili linasemwa na ulamai wa pande zote za madhahibu za Kiislamu. Sheikh Sharawi amesema maneno mazuri, na yeye ni katika ulamai wa Ahli Sunna. Anasema si muhimu kufahamu kwamba ni rifatun makania au maanawia, ilimradi tu kwamba yule aliyemnyanyua amesema kwamba tumemnyanyua, ambaye ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yuko juu, yuko juu kwa maana mahala maalumu, au yuko juu kwa maana ya cheo cha juu, si muhimu, lakini yuko juu. Huyu ni nani? Ni Idrisa alayhi salam. Sasa ukitizama hawa mitume wengine wote waliotajwa, utagundua kwamba Idrisa hajatajwa jamaa hapo. Maana tukizungumza Zakaria umeona na Yahya, tukizungumza Ibrahim umeona habari za Ismail, na Yakubu vile vile ametajwa na Ishaq. Hao wote ni wa Ibrahim. Ukitizama Maryam katajwa na Isa alayhi salam, lakini huyu katajwa peke yake. Yani hakuna maudhui ya kifamilia hapa kuhusu Idrisa kwa lugha nyingine.
Na mnakumbuka kwamba Ayatullah Al-Mudarris mwanzoni kabisa mwa sura amesema katika maudhui za sura hii ni kuzungumzia familia, mjengo wa kifamilia. Kwa hiyo tumeona maudhui za kifamilia kama tulivyozitaja hapa, na masala ya malezi, kuombeana dua tangu mtoto hajapatikana, kuamrisha familia yako kuswali, kutoa zaka kama ilivyokuwa tabia ya nani? Ismail. Kwa hiyo kuna mambo ya kimalezi ya kujenga familia ambayo yametajwa. Sasa Mungu anasema ulaika, hao wote waliotajwa, kina nani hao waliotajwa hapo nyuma? Pametajwa kina nani? Pametajwa Ismail, pametajwa Idrisa, pametajwa nani tena? Ibrahim, pametajwa Musa na ndugu yake Harun, eh? Wote hao waliotajwa ambao tumewasikia huku nyuma. Ulaika, hiyo ni ishara inaashiria wengi hao waliotajwa huko nyuma. Ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim, hao ndio wale ambao Mungu amewaneemesha, kawapa neema ya rahma, neema ya utume, neema ya kuwa watu wana maadili, ni katika neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukisoma Suratul Fatiha, alladhina an'amta alayhim, hawa ni miongoni mwa wale ambao Mungu an'ama alayhim. Tuko pamoja hapo? Yani an'ama alayhim, amewapa neema kubwa, kila lenye manufaa na mwanadamu ambalo ni halina maasi, ni neema. Mungu anasema minan nabiyyin, katika mitume, lakini min dhurriyati Adama, katika dhuria ya Adam, watoto wa Adam. Pamesemwa hapa amekusudiwa nani? Idrisa, min dhurriyati Adam. Wa mimman hamalna, na katika ambao tuliwabeba, maa Nuhin, pamoja na Nuhu katika jahazi lake, wale waliobebwa na Nuhu katika jahazi lake, kwa sababu Nabii Nuhu alikusanya wanadamu, kwa sababu panasemwa katika vitabu vya Waislamu kwamba Nuhu ni baba wa wanadamu baada ya Adam. Si kwa sababu kizazi cha mwanadamu kilitoweka, walibaki wale waliobebwa kwenye jahazi la Nuhi. Kwa hivyo na wale katika wale tuliowabeba katika jahazi la Nuhu alayhi salam. Wa min dhurriyati Ibrahima, na katika watoto au dhuria ya Ibrahim. Pametajwa hapa dhuria ya Ibrahim, pametajwa Ismail, pametajwa Ishaqa, pametajwa Yaqub, eh? Wote hawa ni katika dhuria Ibrahim. Wa Israila, na Israili mwenyewe ambaye ni nani? Ni Yaqubu. Japokuwa Israili ni katika dhuria ya Ibrahim, lakini imekuja huku takhsisi baada at-ta'mim, ametajwa kwa ajili ya kuainisha watu maalumu ambao wanatokana na Israili, japo wao pia wanatokana na Ibrahim, japo vile vile hawa wote wanatokana na nani? Na Nuh. Sababu Ibrahim anatokana na Sam katika watoto wa nani? Ibrahim anatokana na Sam, na Sam ni katika watoto wa nani? Wa Nuhi. Alafu na Nuhu naye ni katika dhuria nani? Ya Adam. Kwa hivyo wote tunatokana na Adam, lakini Mungu amejaribu kuvunja vunja kidogo kuanzia kwa Adam akaainisha watu maalum hapo, wa Israila, yani na Yaqubu. Sasa wana wa Yaqubu nkina nani? Ndio wale wana wa Israili, ndio watoto wa Yaqubu. Kwa hivyo Musa na Harun anaingia katika dhurriyati nani? Israili. Musa na Harun. Lakini Zakaria na Yahya wanaingia katika dhuria nani? Israeli. Lakini Isa na mama yake Maryam wanaingia katika dhurriyati ya nani? Ya Israeli, ambaye ni Yaqubu alayhi salam. Kwa hiyo hili ni katika maeneo ambayo Yaqubu ametajwa kwa jina lake Israeli, yani Abdullah kwa lugha yake. Kama tulivyosema kule pengine pia ametajwa kullu ta'ami kana hillan libani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi. Kwa hiyo Yaqubu jina lake ni Israil. Kwa hiyo Mungu anasema wa Israila wa mimman hadaina wajtabaina, na katika ambao tumewaongoza na tumewateua.
Yani tumewachagua. Hizo habari za nyuma huko zilizotajwa hapa, kwa sababu katika hao kuna ambao sio manabii. Kwa mfano pametajwa nani? Maryam hakuwa nabii. Kwa hiyo akasema minan nabiyina, katika mitume, lakini mimman hadaina anaingia Maryam ambaye yeye sio katika annabiyin. Kwa hiyo Mungu hakutosheka kutoa mifano tu ya manabii ndani ya Qur'ani, ametoa watu ambao si manabii, tunaweza tukaiga kwao kama kina Luqmani al-Hakimi na wengine. Na mifano mingine ameitoa Mwenyezi Mungu ya watu hawajawahi hata kuumbwa, bali amefanya tashbihi tu, mfano wa mtu aliopewa bustani aka hivi na hivi na hivi na hivi, huyo mtu hajawahi kuwepo, lakini Mungu katoa mfano kwa maana ya kwamba tupate taswira ile ya kuiga katika maisha yetu. Naam. Kwa hiyo Mungu anasema mimman hadaina wajtabaina, na katika ambao tumewateua, tumewaongoza na kuwateua. Idha tutla alaihim ayatu rahmani, wanaposomewa aya za mwingi wa rehma. Na tumesema Rahmani imetajwa sana katika Qur'an, katika surati Maryam, mwingi wa rehma. Wanaposomewa, wanasikiliza aya za Mungu zinasomwa, sawa sawa ni za Injili au Taurati, sawa sawa ni katika zama zetu au zama zile, sifa yao ikoje? Mungu anasema kharru sujadan wa bukiya. Kharru maanake huanguka, na kuanguka kwenyewe sio kuanguka taratibu, kwa haraka. Sujadan, huanguka wakasujudu, au huanguka ilhali wamesujudu, wabukiyan, na wakilia. Taban hii ni katika aya za kusujudi, lakini sajida yake sio wajibu, ni sunna. Ukishasoma ukafikia hapa uende sajida. Na katika fiqhi yetu sisi kuna maeneo ya sajida za wajibu, kwamba ukisoma aya fulani ukifikia mahala fulani lazima ulete sajida, kama Suratul Alaq, Iqra ile na Hamim sajida kwa mfano, Ni sura nne, sio zile? Ukisoma ukafikia mahala pa sajida lazima uilete ile sajida. Tumeelewana? Lakini katika eneo hili la Suratu Maryam ni katika aya ambazo ni sunna mtu kuleta ile sajida. Sasa aya hii inazungumzia habari za watu wacha Mungu ambao wakifikia mahala wakasomewa Qur'an, na ukisoma aya nyingi za Qur'an utaona kuna watu ambao wana ucha Mungu kiasi kwamba wakisoma aya za Mungu zikataja baadhi ya mambo, wao hutokwa na machozi wakalia, kwa sababu zinakuwa zimewaingia. Ni sehemu katika imani na ususuavu, ugumu wa moyo ambao ndio tabia ambayo tunaivaa kila siku, ndio sifa ambayo tunaendelea kuivaa kila siku. Hatuogopi mauti, hatuogopi aliyekufa, hatuogopi makaburi, hatutishiki na lolote, wala hatutikisiki kwa kusoma Qur'ani. Hili neno kharru ni kuanguka tena ghafla, kana kwamba bila kutengeneza hisia, hisia huja za ghafla kwamba waanguke chini kumuinamia Mwenyezi Mungu na kusujudu, kisha huwa wanalia zikisoma aya za Mwenyezi Mungu. Sisi tunasoma kila siku, lakini nataka kusema kwamba vitu hivi ni malezi, ni kujitengeneza, ukahisi, ukafili kile unachokisoma. Unasoma dua Kumail, unahisi yale madhambi yako, unahisi kwamba unazungumza na Mungu. Na kama tulivyosema mara nyingi kwamba Imam Ali ni shujaa katika vita, jemedari, lakini alikuwa akikaa katika mswala wake alikuwa akilia. Kwa hivyo kulia sio udhaifu. Maanake mtu mwingine hujisifia akasema mimi bwana siwezi kulia lia ovyo, kwa maana yeye yuko madhubuti na imara, hawezi kulia. Kwa hiyo kulia sio unyonge wala udhaifu, ni kuonyesha ile sympathy yako mara nyingine kadri gani ipo. Unaona matukio kama yanayotoka kule Palestina yanafanyika, kuna watu ambao wana ile sympathy inawatoa machozi, sio? Katika sifa za waumini ni watu wepesi kuathirika na vile vitu vya sampuli hiyo. Sasa ukisoma aya za Qur'an utaona katika aya nyingi mbali na surati Maryam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kwamba katika sifa za waumini ni wale watu ambao wakisikiliza aya za Mwenyezi Mungu zinawaathiri. Katika Suratul Israi aya 107 Mungu anasema qul aminu bihi au la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhiruna lil adhqani sujada. Hata watu waliotangulia, kuna ambao walikuwa wakisomewa Taurati, wakisomewa Injili, walikuwa wakiporomoka mpaka chini mara moja na kusujudu kuleta shukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Kuna watu katika Ahlul Kitabi pia wakisikia yale yaliyoshushwa kwa mtume, kama ilivyokuwa kwa An-Najashi mfalme wa Habashi, wakisikia yale aliyoshushiwa mtume macho yao hububujika, tafidhu min alfayadhani, yani sio tu machozi yanatoka au ya kutafuta, yanabubujika, yanatoka mengi, hutokwa na machozi kutokana na haki walioijua. Sasa anasema haya ni mambo ambayo tunatakiwa tujilee sisi kuathirika. Na wafuasi wa Ahlul Bait ni hodari kwa hayo, kila siku wanazungumza mambo ya Imam Hussein, wanazungumza mambo ya nini yanawahuzunisha, yanayotoa machozi. Yale ni malezi ya kuifanya nafsi isiwe susuavu, isiwe moyo usiwe mgumu. Ni madrasa ya kumtengeneza mtu mwenye huruma, mwenye kuathirika. Hali ya kawaida kabisa aathirike na matukio ambayo kibinadamu mwanadamu hawezi kustahamili. Na aya za Qur'ani nyingi zinatufanya tufikie mahala tukisikiliza habari za moto tuwe ni wenye kuathirika, zisipite za kawaida. Sasa haya yanafanywa kwa kujilea, kwa kujilea. Usiache kusoma Qur'an mara kwa mara, usiache kuomba dua mara kwa mara, yani unajilea. Tumewahi kusema wakati fulani hapa kwamba hata ukiwa ni mtu una ilmu kubwa sana, lakini husikilizi, husomi dua, husomi Qur'ani, moyo wako utakuwa mgumu. Yani hizi dua zinamlea mtu ili asiwe na moyo mgumu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatusifia kwamba hao waliotajwa juu na wengine walioongozwa na Mungu huwa wanaathirika na aya za Qur'ani, hasa zinaposomwa katika maeneo ambayo yana athari. Na lakini Mungu anasema hivi, fakhalafa min ba'dihim khalfun, basi wakaja baada yao khalfun, walio wabaya. Neno khalafun na khalfun inatofautiana. Khalfun ni watu wabaya waliokuja baada ya wema, na khalafun ni wale wema. Jamaa, tumeelewana hapo? Na tofauti ni hiyo sukuni na haraka tu, na katika lugha ya Kiarabu iko hivyo, katika khuluqun na khalqun, tofauti ni hizo tu, lakini utaona ni maneno yote yana asli moja na yote yana uhusiano na khalaqa, khaliqun, lakini mjengo wa ndani na mjengo wa nje vinatofautiana. Khuluqun ni ile haiba ya ndani, mjengo wako wa ndani. Khalqun ni ule mjengo wa nje, appearance yako unavyoonekana. Kwa hiyo kuna watu wana hiyo khalqun lakini hawana khuluqun, na mwanadamu ajengwe ndani na nje. Kwa hivyo Mungu anasema fakhalafa min ba'dihim, wakaja baada yao khalfun, wasio wema, yani walio wabaya. Ndio maana ya khalfu, walio wabaya. Baada ya hao wema wakaja walio wabaya. Walifanya nini? Adha'u salata, wakaipoteza swala. Wattaba'u shahawati, wakafuata matamanio. Fasawfa yalqauna ghayya, basi watapata ubaya. Nini maana ya kwamba walikuja baada yao wasio wema wabaya wakapoteza swala? Kupoteza swala kuna kauli nyingi, maana yake kutokuswali. Lakini maana ya kina zaidi, kupoteza swala ni kupoteza ile roho ya swala, kile kiini cha swala, kwamba wanaswali lakini hawaswali, yani ile swala haileti athari yoyote kwao. Ndugu zangu, na hao tuko wengi kina sisi, Yalla yalla, Mungu akujalie katika siku moja nzima swala yako moja umeiswali kisawasawa moja, basi hata ile moja uliyoiswali kisawasawa athari yake mkubwa. Na tumewahi kuzungumza katika darasa zetu hapa wakati fulani kuhusu mambo ya mafanikio, tukazungumza kuhusu al-aqlu alwa'i au alwa'i wal-aqlu allawa'i, yani subconscious mind na conscious mind. Tukasema hivi, mwanadamu anapoanza kujifunza jambo mwanzoni anatumia conscious mind sana. Ni gari anajifunza kuendesha, utaona ameshikilia usukani kwa nguvu kweli, kama vile anataka kuuvunja, sio? Barabara yenyewe anaichungulia, kanyanyua shingo anaichungulia, maanake hataki kutoka nje ya barabara, sio? Yuko makini kweli. Na lakini akishajua gari ana relax. Sasa pale anatumia hiyo subconscious mind yake, sio? Kwa sababu gani? Wakati ule alikuwa anafanya kazi ya kuweka kitu kwenye faili, lile faili lake, akijitahidi mpaka kitu kikaingia kwenye faili akakiweka, khalas, ana relax, anavuta tu faili. Kwa hivyo ataendesha gari na mkono mmoja, ataendesha anavuta sigara, ataendesha anatuma message siku hizi, wala hana wasiwasi tena, wala hachungulii barabara. Anajua anachokifanya hata kama anazungumza au anagombana na mtu, kwa sababu kishavuka marhala ile ya kwanza. Vile vile katika swala, mwanzoni unaileta makini, hukumu zile, qiraa, makhraji nzuri. Ukishaizoea, si unasoma alhamdu wakati unafikiria vitu vingine, itatokea tu bahati nyingine wale rakaa ya tatu ya nne, mara nyingine. Kwa hiyo kuna watu kusahau rakaa imekuwa ni sehemu ya maisha, kwa sababu yeye anatoka nje anafikiria kila kitu ndani ya swala, kasoro kufikiria ndani ya swala tu. Jamani, ndo sisi eti, na sisemi kwamba eti sisi ndo tuko hivyo. Mikakati yote anaipanga ndani ya swala, lakini analeta qiraa chote sawa sawa na sura sawa sawa na subhana rabbiyal a'la sawa sawa, rabbiyal azim sawa sawa, tashahudi sawa sawa, na anamaliza, lakini hafikirii hata kidogo kile anachokizungumza. Yeye yuko nje kabisa. Huku nako, bali kwenyewe hasa huku ndio kupoteza swala. Japo unaiswali lakini hauko ndani ya swala. Na ukitaka kuona halawatu sala, utamu wa swala, ni pale utakapofikiria kila unachokisema, ukawa makini usitoke, utaona ladha ya swala. Na Mtume alikuwa akizungumzia kwamba swala ina ladha yake. Si tumezungumza kuhusu qurratu aini? Mtume alikuwa anasema ni kiburudisho cha macho yangu swala. Ya Bilali adhin wa arihna biswala, Bilali adhini bwana, utupe tamu ya swala, raha ya swala. Alikuwa anasikia raha, sio sisi watu wa swala ya kutua mzigo. Unataka utue tu bwana, na swali kidogo mara moja tu nakuja. Na swali mara, yani nashusha mzigo mara moja nije. Kwa sababu tunaona kwamba ni mzigo, tumelazimika tu, lakini si kwamba tunaipenda swala. Kwa hivyo ndugu zangu, katika aya hii pia tunajifunza kwamba hebu tujaribu kuhudhurisha yale tunayoyazungumza ndani ya swala. Tutaona utamu wa swala. Tutaona utamu wa swala. Nimewahi kutoa kisa wakati fulani hapa cha jamaa wamemaliza kuswali, ukaanza ubishi. Tumeswali tatu, wengine wanasema tumeswali nne. Na tatu, wengine nne. Imamu mwenyewe kachanganyikiwa. Na maana hawakuwa makini jamaa. Kwa hiyo wanabishana ni ngapi tumeswali. Jamaa mmoja akakata ule ubishi. Akamwambia jamaa, sikilizeni bwana, tumeswali tatu sio nne. Kwa sababu mimi kila ninapoingia katika swala hii ya Isha huwa naanza mahesabu yangu. Lakini leo hii naona tumemaliza mahesabu hajaisha. Na tukimaliza mimi nimaliza mahesabu, lakini leo tumemaliza swala mahesabu bado, kwa hiyo zitakuwa ni tatu hizi. Sasa wewe ukikaa unafikiria futari, unafikiria leo nitafanya nini, nikimaliza hapa nitakwenda wapi? Yaani ni kama vile umepata utulivu wa kufikiria mambo, na hayaji kufikiriwa mpaka ukiwa ndani ya swala. Namna shetani alivyokuwa anakuandama mpaka katika ngome yako kubwa, yaani ile silaha yako yenyewe kaiingilia, sio wewe umekoki, yeye akairudisha. Wewe umebaki na silaha, unajua kwamba una silaha. Kaingia ndani ya swala ambayo swala yenyewe tanha anil fahshai wal munkar, lakini kakuingilia mpaka kwenye ngome yako. Kwa Hivyo hili ni tatizo letu. Kwa hivyo adha'u salata, wamepoteza sala. Sio kuacha kuswali tu, unaweza ukaswali sana lakini hauswali. Ndio ile fawailul lilmusallin, ole ole wa wale wenye kuswali. Wamepoteza moja katika sifa za sala. Haya, mwingine analinda sana, amefanya wajibu wote, amefanya nini, sunna zote, amefanya makruhi, lakini analinda tu kuwa amezifanya, lakini khushui hakuna. Katika sifa za waumini ni wale ambao wakisimama katika sala ni wanyenyekevu. Lakini sifa za wanafiki, idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama kusali wanasimama kwa uvivu, unyonge, mvivu sana, anaona dhiki kupita maelezo, anafikiria tu kuhesabu rakaa amemaliza saa ngapi. Kwa hiyo hili ni tatizo. Lakini katika maana tunaojifunza sisi, fakhalafa min ba'dihim khalfun, basi wakaja baada ya hao watu wema watu wabaya wasio wema. Tuishie hapo tu. Mara nyingi watu wenye kujitolea wakalianzisha jambo lao au wakaanzisha biashara yao au wakaanzisha chama chao, huanzisha kwa moyo mkubwa sana na wakajitolea sana. Hebu tizama masahaba namna walivyoanza mambo. Hebu tizama namna watu walivyouliwa, walivyoteswa, kina Bilali, watu wakanyang'anywa mpaka wake, ndoa zikavunjika, wakadhulumiwa, wakakimbia mpaka mji, alafu wakaenda kuhamia Madina kule. Alafu waliokuja baada ya hapo hawana hata uchungu na dini, wala hawana tabia kujitolea. Wakaja baada yao waharibifu. Na mara nyingi tunasema kwamba hata sisi wafuasi wa Ahlul Bait, si mnaona sisi tulikuja huku kwenye madhhab ya Ahlul Bait kwa kupambana, kwa vita, kwa kutafuta hoja, kwa kusoma, kwa kubishana. Umenyimwa mambo lakini wewe ukakubali, ukatengwa na marafiki ukakubali, sio? Na ndipo tulipopitia sisi. Ukipita mtaani watu wanavyokutizama ni kama Yahudi. Zile hatua zenyewe unaona kama kuna jamaa wanahesabu hatua zako hata ukitembea. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u adh-dhikra wa qalu naam majnun. Haya, ukienda kwenye maandamano ndio basi tena unainama kichwa chini mpaka mwisho. Unashindwa kunyanyua hata uso ukatizama watu kwa sababu na magolo wapo pia. Hao wafanyakazi wao wanafahamu, baadhi ya wazee hapo wanakumbuka. Sasa mmepambana vile, hata ambaye hakwenda hauza alikuwa na aya na hadithi na anajua hoja, anaweza kutetea. Haya, tizamini hawa watoto wetu sasa hivi wanaweza kupambania hili jambo? Je, wanajifunza hata hoja ya kwamba kwa nini yuko vile? Ana shida hata ya kutetea wala, na hata kesho anaweza kupokonywa dini yake pia. Kwa hiyo tutizame fakhalafa min ba'dihim khalfun, mara nyingi sio tu katika hilo, adhau sio sala peke yake, hupoteza dini kabisa, hupoteza mabda na ile misingi mloweka. Ndio leo utaona hoteli inaanza maridadi na nini na nini. Hebu nenda baada ya mwaka watizame, sio wale tena, inashuka hadhi eh? Ile ari walioanza nao wanakuja watu na amina. Haya, katizame wazee waliopambana mpaka wakajenga wakafanya hivi. Haya, tizama watoto wakija baada ya hapo, ile mali inakuwa yeye mzee alikuwa anajizuia kuoa mke wa pili kwa sababu anaogopea mali yake na wanaye, yeye anaoa wanne kwa mali ile ile. Akamwambia kaoeni bwana, mkiziacha hizi jamaa zitakuja kuzichezea tu. Haujanyimwa shekhi, haujanyimwa. Sasa hiyo ipo kwa watu wengi waliojitolea, hata katika mapinduzi na harakati za ukombozi na harakati za uhuru. Katizameni watu waliojitolea wakaleta uhuru, alafu wale waliokuja baada ya hapo yale mabade waliyapoteza wakayatupa. Kwa hivyo unapoanzisha jambo, kuanzisha kazi rahisi, lakini kuliendeleza likabaki katika mustawa ule ule, grafu yake ikabaki pale pale au ikapanda zaidi, pale ndio kuna mtihani. Na Uislamu unakutaka ukue. Kuna watu miili yao inakuwa, lakini ni mbilikimu kiimani. Yaani yeye kiimani ni mbilikimu, hakui. Na mara nyingine anakuwa kwenda chini, yani anashuka chini. Sasa unatakiwa wewe ndio ile wa idha tuliyat alaihim ayatuhum zadatuhum Imanan, imani huwa inazidi na kupungua, na kuna vichocheo vya kuzidisha imani na vingine vya kushusha imani. Unatakiwa ukue kiroho, ukue kiimani, pale ulipoanzia uendelee kwenda mbele, ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo Mungu anasema hawa wema tumewataja wote, mnaona, lakini baadaye walikuja mijitu ambayo haikujali Taurati, haikujali Injili, ilipoteza mambo, hawana ucha Mungu tena. Ndio sampuli yetu sisi nasema katika majumba yetu, watoto wetu, na namna ambavyo tunavyowatengeneza. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqauna ghayya. Mungu anasema basi hao watakuta uovu, ubaya, na hasa neno ubaya ndio mahali pake, kwa sababu khalfun ni wenye ubaya. Kwa hiyo kwa kuwa wabaya watakutana na ubaya, lakini Mungu akawavua baadhi, illa man taba, ila yule atakaye tubu. Kutubu hasa katika lugha ni kurejea. Taba ya tubu maana yake amerejea, anarejea. Kwa hivyo kutubu ni kurejea. Tunarejea wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Na taubatan nasuha kama ilivyotajwa ni kutubu tauba ya kuahidi kwamba hutorejea katika maasi. Yaani unajiapiza wewe kwamba hutorejea. Nasema kujiapiza kwa maana ya Kiswahili, sio kwa maana ya kiapo cha kisheria, kwa sababu Waswahili wana viapo vile vile ambavyo sio viapo kisheria. Masahafu ya Mtume, mama yangu, vyote hivyo ni viapo vya Kiswahili, lakini sio vya kisheria. Mwanadamu anapopatwa na tatizo, Qur'ani inasema yeye huahidi ndani ya nafsi yake kwamba hili jambo mkivuka mimi hapa sifanyi tena. Mungu akinitoa katika jahazi hili ambalo tunataka kuzama, mimi nitakuwa mcha Mungu sana. Hii ni tabia yetu sote. Lakini Mungu akishakuokoa, akakutoa, akakuvusha salama bara, basi unasahau mara moja, unajikuta usharudi kule. Ndio hata siku ya Kiyama natamani warejeshwe. Mungu anasema lau wangerejeshwa wangefanya vile vile kama walivyofanya, hata wangerejeshwa. Lakini taubatan nasuha, ala alaqali uwe na dhamira ya kweli kwamba mimi hili sitaki kulirudia. Haya, ikitokea ukalirudia, ndio tabia ya mwanadamu. Lakini ile dhamira ya kwamba umenuia usilirudie iwepo, ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo sisi sote wakosa, lakini pawepo na hiyo dhamira. Mungu anawavua baadhi katika kundi la wale ambao walipoteza sala, anasema illa, isipokuwa mantaba, aliyerejea kwa Mungu, aliyetubia, wa aman, akaamini, yani akawa mu'min, wa amila salihan, akafanya. Maana amila salihan, amila amalan salihan, ya? Na akafanya amali njema. Na tumeona mara nyingi, hatuhitaji kurudia kwamba imani bila amal haina faida, na amal bila imani haina faida. Yani mtu akafanya mengi mazuri lakini hamuamini Mungu. Mungu anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, kwamba vyote vitakuwa havina maana, vitakuwa kama jivu lilopeperushwa na upepo, kwa sababu hazikufanywa kwa ajili ya Mungu na yeye hamuamini Mungu yule. Lakini vile vile ukawa na imani lakini huna amal, la, kwa sababu imani ni jambo la kifikra tu, la kinadharia tu, ambalo linatakiwa litekelezwe kivitendo. Sasa kama huna vitendo, hauna misdaku, hauna kielelezo cha imani yako. Ndio hadithi maarufu, al-imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amalu. Imani ni kile kilichotuama katika moyo wa mwanadamu alafu kikasadikishwa na amali zake. Amali zako zikawa zinafatana na ile imani, illa alladhina amanu wa amilu as-salihat, kwamba lazima iwe kuna imani alafu kuna amali vile vile. Illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata, basi hao wataingia pepo. Kwa alli taarifu, ile pepo tunayosimuliwa tunaijua wote, ndio ilokusudiwa.
Na asli ya neno janna tumesema ni bustani. Ni bustani ambayo ina kila ambacho mtu anatamani kukiona kwa macho yake, anafurahi kukiona. Wala yudhlamuna shay'a, wala hawatodhulumiwa chochote kitu. Yani hawatodhulumiwa chochote. Amali yoyote utakayofanya, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ndogo ya shari ya khairi vyote utaviona. Wawajadu ma amilu hadira, wanadamu watayakuta yale walioyafanya yamehudhurishwa, yako pale, watayaona, utaziona amali zako. Leo unaona kwenye CCTV vitendo vilivyofanyika jana juzi, kwenye recording zote hizi na nini, lakini siku ya Kiyama utaona amali zako zote ulizozifanya, utaoneshwa na watu wataziona wote, na siwe peke yako, kwa sababu ni yauma tubla as-sarair. Jannati adnin ni pepo ya kudumu, bustani la milele, ndio maana ya jannati adn. Kwa hivyo ile yadkhuluna aljannata, janna yenyewe ni ipi? Jannati adnin, pepo za kudumu, allati wa'ada arrahmanu ibadahu, ambayo mwingi wa rehma amewaahidi waja wake. Nani huyo mwingi wa rehma? Na katika rehma zake ni kwamba atawaingiza peponi. Tumesema mwanadamu haingii peponi kwa amali zake tu, bali lazima amali zisindikizwe na rehma za Mwenyezi Mungu. Na katika rehma za Mungu ni kwamba amali yako unapofanya moja unapewa ashru amthaliha, ni katika rehma zake. Na Mungu akuchukulia kwa amali zako tu, vituko tunavyofanya hatuingii peponi. Sasa ndio katika dua zetu tunasema Mwenyezi Mungu aamilni birahmatik, Mwenyezi Mungu amiliana na mimi kwa rehma zako, sio kwa amali zangu. Katika visa vya zamani sana navikumbuka ni kisa alichokuwa akisimulia Ayatullah al-Mudarrisi kwamba bwana mmoja amefanya amali mpaka akaona nilizozifanya hizi pepo naingia mimi, pepo lazima niingie. Na yeye akimwambia Mungu, Mungu mimi amali zangu si ndio ile faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya, mimi amali zangu zishakuwa zinatosha hizi. Amehakikisha amefanya za kutosha. Basi akalala usiku huo, akaota kwamba kiyama kimesimama, alafu naye kasimama anamwambia Mungu katika mahakama yake kwamba mimi amali zangu zinatosha. Mungu akamwambia wala hakuna neno, lakini unakumbuka siku moja usiku ulikuwa ukisoma wewe? Ndio. Alafu akapita nzi akikusumbua sana, ndio. Unakumbuka ulifanya nini? Nilimfukuza mimi nikaacha, nikafunga kitabu, nikamtafuta mpaka nikamkamata, alafu nikamtia katika chuma kama mshikaki ile, kisha nikamchoma katika mshumaa. Sasa uadilifu wangu unaniambia kwamba na mimi nikufanye hivyo. Anasema lile likamwamsha ghafla katika usingizi akisema Allahumma amilni birahmatik wala tuamilni biadlik, ewe Mwenyezi Mungu ni hukumu kwa rehma zako, usinihukumu kwa uadilifu wako. Kwa hiyo kuna zaidi ya uadilifu wa Mungu, anakupa zaidi ya uadilifu. Tukasema hata haki na wajibu. Ukiona mke na mume wanaanza kuhesabiana haki na wajibu, hakuna ndoa. Tunaamiliana zaidi ya haki na wajibu, kuna ihsani tunafanyiana. Sasa Mungu itakuwaje kwamba wewe na mkeo pale ndani ya nyumba hamfanyiani mambo mnaofanyiana kwa misingi ya kwamba wajibu ni nini na haki ni nini? Hamfanyiani hivyo, mnavuka daraja ya haki na wajibu. Haya, mnapikiana, mnapasiana, mnawekeana maji bafuni, Vyote hivi mnavifanya, vingine havina hukumu ya wajibu au haki, na ndio maisha ya ndoa yalivyokuwa. Alafu Mungu asiwe mkarimu wa kuamiliana na wewe zaidi ya haki na wajibu. Kwa hiyo Mungu anaamiliana na sisi kwa rehma zake, na kila mara tuombe rehma za Mwenyezi Mungu. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba jannati adnin allati wa'ada arrahmanu ibadahu bilghaib, amewaahidi waja wake hizo pepo, lakini kwa ghaibu, kwa siri. Maanake hatujaona sisi bado pepo ni ghaibu, sio? Pepo iko katika alamu alghaibi, haiko katika alamu ashahada, sio katika ulimwengu tunaoona, ni katika ulimwengu wa ghaibu, lakini sisi tumeiamini. Innahu kana wa'duhu ma'tiya, Hakika ilivyo ni kwamba ahadi yake ni yenye kuja, itakuja. Matia wanasema ni ati, yani itakuja ile ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yasmauna fiha lagwan illa salama, watakapokuwa katika pepo hawasikii upuuzi illa salama. Tawa tutaishia katika aya hii. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashia, na humo katika pepo wana riziki yao, riziki zao bukratan wa ashia. Maana bukratan wa ashia ni asubuhi na jioni, lakini kule hakuna asubuhi na jioni kwa maana hii. Maana yake ulama wamesema nyakati zote. Ndio haya maneno mara nyingi tumepita katika Qur'an, bukratan wa ashia, yani nyakati zote, lakini pametumika neno asubuhi na jioni. Kwa hiyo wanapata riziki zao, na riziki ni kila chenye manufaa na mwanadamu. Mke ni riziki, mume ni riziki, elimu ni riziki, na vyote hivyo. Waruzukna fahman, ufahamu ni riziki. Kila chenye manufaa na mwanadamu kinaitwa riziki. Sasa lakini tusimamie katika aya hii, hasa katika neno la yasmauna fiha laghwan, hawasikii humo upuuzi. Yani kule peponi kila kiungo kinaneemeka. Mwanadamu anaweza kuneemeka kwa kula, ulimi unahitajia vionjo mbalimbali, sio? Kwa hivyo kuna neema ya ulimi kwamba atakula kile anachokitamani chenye ladha anayopenda. Maana utamu uko wapi? Uko kinywani tu, sio? Wewe utamu ukishaingia kwenye koo ukapita, unausikia? Hausikii. Ndio maana mtu akimeza, anaimeza dawa pale, ikishapita basi ana relax kwamba ishakwenda hiyo. Haya, pale penye kinywa pale, ile ladha tu ni muhimu. Haya, harufu. Jamani, harufu sio muhimu? Kwa nini ukifika mahala unakunja uso, unaziba pua, haya inakufanya nini? Kwa sababu ya harufu, eh? Lakini kwa nini watu wanaingia gharama ya kununua bukhuri, kununua udi, kununua perfume mbalimbali, zingine hata za mamilioni? Ukienda kwenye mitandao utaona wale wafalme, maamiri na mashekhe wale, unajiuliza mtu hii pesa ya kujenga nyumba amenunua perfume tu iko kwenye chupa, lakini pesa ya kujenga nyumba sio, eh? Haya, na mtume mwenyewe ni mtu ambaye yeye alikuwa wakati wote harufu nzuri, na ni katika sunna ya mtume, inni ashumu indaki raihatan tayyiba kaannaha raihatu rasulillah, sababu alikuwa na harufu nzuri, inasikika, inafahamika. Amehusia mtume kwamba katika misikiti yenu hakikisheni ni safi, inatoa harufu nzuri, kwa sababu pua nayo ina nafasi yake, sio? Ile harufu ya chakula muhimu inaongeza shahia, inaongeza hamu na ladha ya chakula, sio? Ile harufu tu yenyewe ina nafasi yake katika chakula. Na ukienda kwa wataalamu wanasema kwamba sasa kuna harufu ngapi? Subhanallah, sisi hatuwezi kuainisha harufu ngapi, lakini tunaweza kutofautisha, eh? Nasema hiyo ni pilau hiyo, eh? Hiyo ni pilau, hiyo ni tambi, hiyo tambi ikipikwa unasikia, eh? Harufu hiyo ni fenesi hilo. Maana tulikuwa tuna jirani sisi, kila yakiletwa mafenesi kutoka kijijini huko, anakuja anasema nimesikia tayari, nipeni. Maana harufu lazima isikike jirani, sio? Haya, huo ni wali tena wanazi, harufu unaijua, sio? Kinachokaangwa hicho unajua ni nini kimekaangwa. Yaani unaweza kutofautisha harufu, mashaallah, idadi nyingi ya harufu, matunda mbalimbali, sijui ni nanasi, sijui nini, ni ndizi, harufu zake unazijua, kwa sababu harufu ina nafasi na mwanadamu anahitajia. Ukiona mwanadamu alionyimwa harufu, kusikia harufu, ana mtihani mkubwa. Haya, kusikia nako ni neema na ni riziki na ni muhimu. Kuna mambo unatamani kuyasikia. Peponi tunaambiwa kwamba kuna mambo hautoyasikia kipuuzi, lakini utasikia mambo ya salama tu. Kwa hivyo kuna neema za masikio, kuna neema za macho, za pua, za ulimi. Vyote hivi viungo vitakuwa vinaburudika, kila kimoja kinapata burudani. Ndio maana tumeteuliwa na Mungu mambo ya kusikiliza na mambo ambayo hayafai kusikiliza. Na ujue kwamba sikio limeleta maafa makubwa. Kuna umbea mwingine ukipewa na kuangamiza. Yaani yale maneno tu yale, Unaambia jamaa bana usiniambie chochote kwa sababu unajua kwamba, lakini sasa mwingine anatafuta umbea. Ndio Mungu akasema wala la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum, usiulizie mambo ambayo yakidhihirika yatakutia dhiki, yatakutia mashaka. Kwa hivyo jilinde hata na kusikiliza vitu. Kuna vitu wamesikiliza watu wakaangamia, vikawadhuru afya yao. Usipende kusikiliza hasa haya mambo ya umbea umbea nini nini. Hayo mtu anachokonoa mambo, anachokonoa mambo mpaka anagundua mambo ambayo yanamdhuru, si bora asingeyajua? Kwa hiyo mara nyingine wazee wetu walikuwa wakificha mambo kwa salama ya mtoto. Usijue na wewe usipekure sana ukayajua. Ndio Waswahili wakasema funika kombe, maana yake ile ni pana, kwamba mengine ni ya kusitiriwa. Ndio hata ukisoma katika Qur'an tutaona Mtume alipoambiwa habari na Mungu, wa idha asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwaji haditha, Mungu anasema aliyazungumza baadhi, lakini a'radha an ba'd, baadhi aliyaficha. Kwa hiyo ni yepi hayakusema? Yani kuna mambo ambayo kuyasema kunaleta dhiki, Mtume alificha kwa aya ya Qur'ani kwamba alifafanua baadhi akazungumza, lakini a'radha an baadhi, baadhi akayaacha. Kwa hiyo usiseme kila kitu na usisikilize kila kitu. Au tukomee hapa. Nas'alullah al-auna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.